Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK. Mwansasu.
Sio mapya, manake ni tabia ambazo wanadamu wamezibeba toka karne hiyo zaidi ya miaka 2000. Na yote haya ni kwamba Mungu anapenda watu wajifunze, na ndani yake tunajifunza kwamba jamii iliyo nyingi inapenda tu kupokea kwa Mungu. Manake jamii iliyo nyingi hatuna moyo wa kumshukuru Mungu kwa kile alichotutendea. Walikuwa 10 wakati wa Yesu au wakoma, wakaombewa, walipokea uponyaji na Yesu akawaambia, wakatoa ushuhuda. Lakini kumrejea yeye Kristo, kumshukuru kwa matendo makuu ya ule ukoma ambao miaka zaidi na zaidi imewatesa, ni Msamaria mmoja tu aliyerudi, mtu ambaye alifundwa, ambaye alijua thamani. Kwa watu wa Mungu, hata leo yanapotokea kwenye injili tulionayo ya sasa kwenye hizi madhabahu zetu, sio mageni. Walikuwa 20 zaidi walioponywa na wakakumbushwa kwamba warejee kumshuhudia Mungu kwa matendo yaliyo makuu, kwa sababu ni kweli Mungu wa hii madhabahu amewaponya, ila walichokosa tu hawana moyo wa shukrani. Ndio maana katika zaidi ya 20 au 30 wamerejea wawili, na ni familia tunahesabu ni mmoja, na wengine wapo hapa hapa wanataka na leo waponywe, lakini waliombewa siku hiyo, hawataki kumshuhudia Mungu. Lakini yule Msamaria katika wale kenda aliyerejea alipona moja kwa moja, kwa sababu aliweza kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo alitendewa. Watu wa Mungu, ukiona Mungu anakuponya kuna kusudi. Ushuhuda wako wa kuponywa kwako, kufunguliwa kwako, kukombolewa kwako, unamtangaza Kristo, kwa sababu jamii iliyo nyingi wanadamu hawaamini kama huyu Yesu ambaye ni Kristo aliyekufa akafufuka, ambaye ibada zake za uponyaji zinafanyika katika ulimwengu wa roho. Watu hawaamini. Kwa mtu wa Mungu unaponywa kwa kusudi, ili wengine wakaamini kwamba kweli huyu Yesu ni yule Kristo ambaye ni kweli ni mwana wa Mungu, ambaye kwake kila kitu hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo hii lengo la imani ambao watu tunaishi bila imani na kukaa kutokuwa na imani au kutokuwa na ile roho ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, mara nyingi huwa inaturudisha nyuma. Hata ingekuwa maisha yetu ya kimwili tu, mtu anayekupa kitu usiporejesha shukrani, kesho usitegemee.
Usitegemee. Kwa hiyo moyo wa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu iwe ni ibada ndani ya maisha yetu, kwenye hekalu letu, kwenye mikusanyiko yetu, tujenge hiyo mioyo ya namna hiyo, ili ile nguvu ya Kristo iweze kudhihirika muda wowote tunapokuwepo mbele yake Mungu. Hii ni kanuni, watu wa Mungu. Ni kanuni ya kujenga moyo wa shukrani kwa matendo makuu ambayo Mungu anakuwa ametutendea. Shida ziishi, zikitoka zinarejea, ni kwa sababu tumekosa, sio watii wa maagizo ya Mungu. Hospitali zimewekwa kwa wale wasiomwamini Kristo. Hilo sitaacha kusema. Anene nasimie ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, aliyewisha. Kama aliweza kumfufua kutoka kaburini, shida nini kwako? Cha msingi ni imani. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kule rohoni ndiko utakakoshuhudia matendo makuu ya hii Injili ambayo inaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kristo anajitambulisha kwa njia hiyo. Yesu ambaye ni Masia, ambaye ni pumziko kwenye maisha yetu kiroho na kimwili, anajitambulisha kwenye ibada za rohoni. Ondoka mwilini, mtu wa Mungu, rejea rohoni. Huko rohoni ndiko kuna ibada zetu ambazo zimetengenezwa, zilizoandaliwa toka Agano la Kale, lakini utimilifu ulikuja baada ya kufa na kufufuka. Siafiki mimi mfumo wa magonjwa kupeleka hospitalini, hilo sitaacha kusema, kwa sababu Kristo kweli yupo anaponya. Ndio maana hii ni huduma. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Cha msingi, beba imani, simama kweli, ingawa ni vita, kwa sababu chanzo cha hilo tatizo na changamoto unachopitia ni dhambi. Na tunajua na kufahamu kwamba dhambi imetengenezwa wapi? Ni upande wa pili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo magonjwa mengi mnayoyaona chanzo chake ni dhambi tumetenda. Mauti chanzo chake ni dhambi. Watu wa Mungu, dhambi haiachiliwi hospitalini. Hilo sitaacha kusema. 99% changamoto za wanadamu chini ya jua chanzo chake ni dhambi. Na dhambi haiondolewi hospitalini wala kwa waganga. Nimetumwa nihubiri na niseme ili wewe uamini. Usipoamini dhambi yako utapelekwa hospitalini, lakini hutakuwa na matokeo. Ndio maana wanadamu mnaona wameenda kwa mabingwa mbalimbali, hospitali mbalimbali India huko, na ubilionea walionao, lakini bado shida, magonjwa walionao hayatoki, kwa sababu chanzo chake ni dhambi. Kwa hiyo ukitaka shida na changamoto na matatizo ulionayo ili ya kuondoke, ni kumkimbilia Kristo wa ukweli. Njoo kwenye madhabahu ya HOMINA, utakutana na Mungu ambaye ni mponyaji, ambaye ni neno. Ndani amebeba tunda ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Naomba haya uyachukue na uyafanyie kazi. Huu wakati ambao uko chini ya jua yatakusaidia. Muda mrefu tumehubiriwa sana injili ya kwenda mbinguni tu. Hapana.
Sawa, watakuhubiria hiyo injili, lakini ndani ya changamoto na matatizo haya magonjwa utatenda dhambi, na umetenda dhambi, hata mbingu hutaiona, kwa sababu kila siku huyu Mungu, huyu Mungu. Mungu hakai na wenye manunguniko, kwa sababu Mungu kweli yupo chini ya jua, anakuhitaji utumike ndani mwake. Kwa watu wa Mungu, Mungu aliyenituma yeye ni neno, na hili neno ndo Mungu mwenyewe. Lakini huyu Mungu kwako anatakiwa kukaa kwenye moyo wako. Moyoni mwako ni chumba cha ibada. Ndani ya hicho chumba cha ibada ambayo ni hekalu, ndani ya hiyo madhabahu yako ambayo ni moyo, injili inasimamiwa na Roho Mtakatifu. Lakini ili ithibitike ndani ya hilo hekalu, yani moyoni mwako, lazima uwe mtakatifu. Tusiposema kweli hatutakuwa huru. Hadi leo tulipofika, kwa sababu watu tumepakatia dhambi, hatusemi kweli. Kama umeamua kuacha dhambi na umesikia kwamba dhambi ina madhara, inaleta mauti, na manake moyoni mwako, mtu wa Mungu, ni chumba cha ibada. Ukitaka Mungu ajidhihirishe kwako, amua huo moyo. Usihangaike na vitu vingine. Mungu anakuja chini ya jua kwenye hiyo mioyo. Shetani anakuwepo chini ya jua kwenye hiyo moyo. Amua unampa nani? Tusifichane. Amua. Kama unaipenda dunia, utakuwa mnafiki tu. Watu wanaipenda sana dunia. Kumbukeni, Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Katika kushindana kwao ili wajifunue chini ya jua, wanakutegemea wewe, moyo wako. Tunapohubiri dhambi, manake mioyo yetu sisi tumempa nafasi nani? Hebu tubadilike. Msifikiri dhambi inayohubiriwa sio ni midudu ya namna gani, tabia ulionayo. Nanyosha tu mwanangu. Na kama unayo kweli ubadilika. Sasa tusiseme kweli. Kweli tuweka huru mwanangu. Basi watu wa Mungu. Tabia. Kinachomzuia Kristo asiondoe hiyo HIV, asiondoe sijui matatizo hayo. Tabia. Hasira. Mungu hakai pachafu. Lakini tukumbuke, kutokana na ujumbe wa kwetu, Mungu anachokitaka ni ibada mpya. Na hizo ibada mpya anazozitaka zibebe imani katika mioyo ya kwetu, kwamba tukiamua mioyo yetu kumpa nafasi yeye kwa imani, tutaona udhihirisho ulio mwingi. Marko 14 mstari wa 58. Marko 14 mstari wa 58. Neno linasema hivi, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono. Hayo majamaa hayo bwana yanasema yalimsikia. Hujapaona? Mbona shanga? Pamesema nini?
Sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanywa kwa mikono.
Lililofanywa Wao walimsikia wakiwa mwilini, lakini yeye Yesu alisema atavunja hekalu gani?
Kwa mikono.
Kumbukeni nimesema tufanye mabadiliko aina ya injili. Ondoka mwilini, rejea wapi?
Ukileta injili ya neno hili la Biblia hatutatoka watu wa Mungu. Haya yalikuwa ni ibada zenye maandalio ya ibada ya rohoni, ambayo wewe uliye mgonjwa, hekalu lako ambao ni moyo wako, ukimpa nafasi Yesu, ugonjwa lazima uondoke. Changamoto ya ndoa ulionayo lazima iondoke. Ni watu wa Mungu, nielewa. Kabla tujaendelea niulize swali. Hivi unaweza ukapeleka changamoto yako ya ndoa kwa daktari hospitali? Kwa nini? Kwa nini huwezi kutibu daktari? Watu wa Mungu, kwa nini? Ama daktari vipi hao? Wanachagua vya kutuhudumia? Eh? Au mmekusikia sehemu kuna madaktari bingwa, hospitali bingwa kwa ajili ya kushughulikia ndoa? Wapo. Wapo. Siku hizi wapo, na nyinyi mnajiinua bwana. Unajua kanisa tumelala mno. Shetani baada ya kuona anaendelea kushindwa, amebuni vitu vingine. Wanaitwa washauri. Na saa mnaita ndio hospitali hizo za kimwili, na zenyewe hazimalizi matatizo ya nini? Ya ndoa hayaishi. Yeye mwenyewe ambaye ni mshauri na saa ndoa nyumbani imechemka. Mimi naponya ndoa yako, ya kwangu iko vizuri. Unasikia? Naondoa ugonjwa, mimi siugui. Huyo ndio Yesu ambaye ni Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu. Moyoni mwako ni chumba cha ibada mwanangu. Haleluya. Haleluya. Ukitaka yule adui akuachilie, badilika. Haleluya. Haleluya. Kwa nini ampeleke hospitalini? Wameona haiwezekani, shetani amebuni mbinu kingine. Wanakaa na tai, walifanya ni washauri na sasa, washauri na sasa. Wanaitwa washauri wewe. Wanajiita washauri. Sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitalijenga jingine lililofanyika kwa mikono. Katika siku ngapi? Anaongelea ufufuo. Amini kwamba huyu ninayemhubiri sasa ndiye Kristo, ndiye Masihi aliyekufa akazikwa, akaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka. Siku ya tatu ahadi yake inatimia, analijenga, watu wanapokea uponyaji. Haleluya! Sema amina wewe. Sema ndoa yangu inaenda kupona wewe. Tubadilike watu wa Mungu. Unajua vitu ni vidogo sana. Amua. Halo. Halo kama Masai vile. Uzuri wa Yesu. Uzuri. Uzuri. Amua kubadilika utaonja. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, ahadi yake ilishatimia. Siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka tayari alikuwa na ufunguo na nini? Na mamlaka. Amebeba ufunguo wa ndoa, funguo wa magonjwa. Hospitali unaenda kufanya nini wewe? Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Ama ueleweka, hatufanyi ibada kwenye majengo wala hekalu. Jengo aliloliruhusu Kristo ni moyo wako. Moyoni mwako ni chumba cha ibada, mtu wa Mungu. Achia, badilika. Tumalize kwa kusoma Yohana 2.
Yohana 2 mstari wa 19. Neno linasema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Livunjeni hekalu hili. Wao walijua anasema yale majengo yao yenye dhahabu. Unaona yalivyo mwilini. Naongeza tena, unaona yalivyo kama majinga yale majengo. Na wewe ni mjinga au? Kama hutaki ujinga unataka ufanye nini? Ukishabadilika kiweje? Utakatifu, ruhusu huo moyo wako. Sadaka ya kwanza, toa huo moyo. Unasikia watu wa Mungu? Nimewafundisha wiki iliyopita, sadaka yako ya kwanza anayoitaka Mungu. Amua wewe ili akae ndani mwako, ili atumike humo. Watu wa Mungu, injili ni vita. Unasikia? Mungu anashindwa kushuka chini ya jua kujidhihirisha katika kuponya ugonjwa kwa sababu wewe hujaamua. Huko uliko nani sikia, amua wewe. Yesu ni Bwana. Amua, anaponya. Hakuna isiyowezekana. Ndoa yako inaenda kubadilika. Haleluya. Amua. Amua. Ili hekalu siku tatu alitoa ahadi atalisimamisha. Maana hata mngemuua, na ni kweli walimuua, siku ya tatu akafufuka. Haleluya. Haleluya. Hekalu likawa hai, ibada zikaendelea hadi leo tunaponya. Haleluya. Watu wanakombolewa, watu wa Mungu. Amini, hapa tutaenda kupiga porojo. Jitathmini wewe toka umefika hii madhabahu, maisha yako yalikuwaje na leo yakoje? Msikia watu wa Mungu. Hekalu aliloliongelea alikuwa ni yeye, moyo wake, roho yake, utakatifu wake wa kutotenda dhambi ndio alioujadili, lakini wenyewe wakajua ni majengo yale. Akasema hili vunjeni tu, nyinyi mnajadili kulijenga miaka 40 na mimi siku hizi. Watu wakaanza kupiga hesabu gharama zote hizo, siku tatu nyumba itaisha. Wewe mafundi kujenga si mko hapa? Huyu ni mjenzi imara. Jiwe waliolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni, ni msingi imara. Watu walijua kwamba itawezekana. Maana yake ukijengea jiwe ambalo ni Yesu, babu yako mongonyo. Haleluya, haleluya. Jiwe waliolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake ukimpa nafasi Kristo ndani ya moyo wako, ukamwambia fanye lolote, nani atakaye kuja kukuloga wewe? Hayupo. Haleluya. Ndio maana yake biashara yako, hata wangeenda kwa waganga Tanga, sijui Sumbawanga, wapi, wakirudi wenyewe watazama, ndio anaonekana mchawi huyu. Hakuna, ni jiwe lililo kuu hili. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, huyu Yesu ambaye ni Kristo, ambaye siku ya tatu alifufuka, ukiamua kumpa nafasi, hakuna kinachoshindikana. Ukifungua biashara, ukikaa na Kristo wa ukweli, ukiamua kubadilika, watasema mengi. Nimetumwa niwahakikishie, huyu Yesu ndiye Kristo aliyekufa akafufuka. Ana ufunguo. Ulifungwa wewe, ukija Homina pana ufunguo. Haleluya. Elea mwanangu, ulikuwa hivyo kweli wewe? Kweli ulikuwa hivyo?
Hapana, sikweli.
Ila
Mungu amenibadilisha.
haleluya, haleluya. Hekalu lako walilibomoa, lakini siku tatu limefanywaje? Limejengwa na msingi ulio imara. Haleluya. Sasa ukitembea kwenye utakatifu, nani atakaye kubomoa? Jidai, jiamini, mtu wa Mungu. Uoga wa nini? Mtume hapa wamefanya viacha uoga wewe. Walikuwa wanapima tu wewe. Acha uoga. Kahoma kidogo tu hospitali, acha uoga wewe. Jiwe msingi umeujenga kwa kutumia jiwe la aina gani? Leo hii watu Wanalia, wanalalamika, sijui Freemason, Illuminati. Unajua ni ukosefu wa fikra. Sasa Freemason wa ukweli, Illuminati wa ukweli ni Yesu. Haleluya. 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 Wao wanajiita wajenzi huru. Si ndio maana? Sasa mjenzi huru ni nani wewe? Ah, wewe! Nyie, unajua wakati Mungu ananifunulia, unajua watu wanatetemeka sana na Freemason, sijui Illuminati, eti wajenzi huru. Sasa mjenzi ni nani wewe? Wewe nini shida wewe? Huu ni msingi imara ambao ukiamua wewe kama wewe kwenye moyo wako, akakaa akaijenga madhabahu yako, kaanza kufanya ibada, hakuna atakaye kugusa. Hakuna atakaye kugusa. Ukitaka kumjua huyu Kristo, huyu Yesu kwamba ndio yuko hapa, waulize wazee wa vimila. Unajua nyinyi mnafikiri masiara. Waulize huko. Waulize waganga. Waulize wachawi. Unataka wanangu? Vipi huko nyombo? Yaani hata nyinyi, unajua nyinyi nguo uliovaa una thamani nayo wewe. Mwenzio ambaye hana ndio anajua thamani ya hii nguo. Wewe unaona ya kawaida. Anayejua thamani ya Homina ni hao huko kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Ndio maana hapa leo mmesikia kwamba huyo mzee naye anasema ameokoka. Nasema ninyi mmepotea huko na ukiona huko. Hebu mpe mic, kampe mic yule aliyesema. Mpe mume wake aseme vizuri. Huyo mzee alisema maana ulikuwepo na yuko kwenye kikao. Tuache watasema mapepo sijui ya maongo. Wa live huyo.
Amina. Kwa kweli alisema naumia sana.
Alisema ni huyo huyo, tumsikilize huyo.
Alisema kwa kweli hiyo madhabahu mnayoamini mmepotea. Right, kama mngejua vilivyomo kwa huyo mtume wenu, wewe mwenyewe utarudi. Hapa akasema mimi ni rafiki yake sana. Alipanga anifuate kabla.
Yeye sasa aliona wapi?
Hapo nilikuwa najiuliza moyoni, walichokuwa akikuta nacho ni nini? Inaonekana kwamba madhabahu ya hapa kule anateseka.
Maana yake amesema yeye ameokoka kwanza. Lakini ameona ni kitu gani hicho? Ni Yesu kweli yule? Kama mwanangu. Watu wa Mungu, kinachotuponza na kinachotuchelewesha ni kutoka na imani. Lakini Mungu alishaniambia niwaambie, sadaka ya kwanza jitoe kwanza wewe. Usihangaike na masadaka mengine. Jitoe kwanza. Amua wewe. Amua kupambana. Amua ili Mungu atumike kwako. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu ni roho, lakini huyu Mungu amesema anajifunua katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ili tunda ukilipa nafasi ndani ya moyo wako, ndiye Mungu mwenyewe, ndiye Kristo mwenyewe. Yesu akajibu akawaambia, note. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Amekuhakikishia. Narudia tena, hospitali za madaktari bingwa zipo kwa ajili ya watu wasiomwamini nani? Yesu kuwa ni Kristo. Ndio maana leo hizi shuhuda anayekuja mara hapa lazima aseme amezunguka wapi. Ndio najidai nalo hilo mimi, kwa sababu wanaokuja kusema ni wao. Tumeenda hospitali za bingwa, sijui wapi huko, osha ni nini, osha rodi sijui, watajua wenyewe na osha rodi hao. Mimi naamini najiwe imara ili halina maneno mengi. Tukishaweka hapa tukachora, tukaenda, tukalenda, tukarudi, tukasimama kati, kulia, mashariki, kaskazini, wote chini. Haleluya, haleluya. Jiwe waliolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jenga msingi wako ulio imara wa kumtegemea Kristo bila wanadamu au akili yako, kwa kuamini matatizo ulionayo yatakuisha. Sawa, watu wa Mungu. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
Tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Upendo ni maisha watu wa Mungu. Amina. Na maisha ni upendo. Amina. Mwambie jirani yako shika neno. Shika neno. Mwambie tena mtu wa Mungu. Shika neno. Amina.